E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine utakwenda kuchezwa tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa mwaka 2023, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika mchezo wa nusu fainali iliweza kuiondosha klabu ya soka ya Azam Football Club kwa kuifunga magoli 2-0, huku klabu ya soka ya Simba ikitinga hatua ya fainali mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Singida Fountain Gate katika mikwaju ya penati ambayo iliweza kupigwa, Simba wakishinda mikwaju minne, huku kwa upande mwingine Singida Fountain Gate wakishinda mikwaju miwili. Kwa hiyo timu hizi mbili Simba na Yanga zinakwenda kukutana katika fainali ya Ngao ya Jamii mkoani Tanga. Kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head timu hizi zimekutana mara 17 katika kipindi cha hivi karibuni, na katika mara hizi 17 Simba ameshinda mara 4 huku Yanga akishinda mara 8 na huku Yanga akishinda mara 5 na sare ni michezo 8. Kwa upande mwingine mara ya mwisho Simba na Yanga kukutana, basi Simba aliweza kushinda bao 2-0 katika mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Mabao ya Simba akifungwa na Henock Inonga Baka Varane sambamba na Kibu Dennis. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kwa upande mwingine makocha wote wa klabu ya soka ya Simba wameweza kujitamba na kusema kwamba ni lazima waweze kupata ushindi. Kwa hiyo tunakwenda kuishuhudia dabi ya Amerika Kusini, yani Brazil na Argentina, kwa upande wa Simba wakimtumia kocha Robertinho Oliveira, kwa upande wa Yanga Miguel Gamondi kutokea katika nchi ya Argentina. Kwa hiyo tunaona ni mechi ambayo itakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vina uzani mkubwa, huku makocha wao wakitokea katika nchi ambazo zina upinzani mkubwa. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu yako itakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu, embu bonyeza like, alafu shuka eneo la comment katuambie wewe ni mshabiki wa timu gani, na je, katika mchezo huu ni timu gani itaibuka na ushindi? Shuka eneo la comment hapo kuthibitisha kwamba wewe unaipenda timu yako kindaki ndaki, na kisha utatuambia timu yako itaibuka na ushindi wa goli ngapi katika eneo la comment. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Kuelekea katika mchezo huu, mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni The Wonder Peter Banda. The Wonder Kid Peter Banda, mchezaji huyu atakosekana kwa sababu ya Simba kuto kumjumuisha miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao watakwenda kucheza michuano hii ya Ngao ya Jamii. Lakini mchezaji mwingine ni inavyosemekana ni 50% kucheza, 50% kuto kucheza, basi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane, ambapo mchezaji huyu aliumia bega katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo kwa upande mwingine taarifa zilizopo huenda akacheza ama asicheze mchezaji huyu kwa sababu ni 50% kucheza, 50% kuto kucheza. Lakini Tanzania Wani, golikipa namba 1 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Aishi Manula atakwenda kukosekana kwa sababu bado anauguza majeraha yake ya nyama za paja. Kwa hiyo Aishi Manula ni confirmed hataweza kwenda kudaka katika mchezo huu, na nafasi yake kama kawaida atakwenda kudaka Ali Salim. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. E bwana, nenda eneo la comment kukosekana kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Je, nafasi yake acheze mchezaji gani? Acheze mchezaji gani? Kennedy Juma, Hussein Kazi ama acheze nani? Shuka eneo la comment hapo kwa comment. Asante, bye bye.